ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ahibati fillah, katika siku yetu ya leo ama katika kipindi chetu cha leo tutazungumzia sahaba ambaye alikuwa ni kijana mdogo sana zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba kama huyu amekusanya utukufu pande zote. Amekusanya utukufu wa kwamba yeye ni sahaba, akakusanya utukufu wa kwamba yeye ni jamaa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakusanya utukufu kwamba yeye ndio mwanachuoni wa umma huu, na akakusanya na utukufu juu yake kwamba yeye ni katika wachaji Mungu wakubwa wa masahaba. Sahaba kama huyu alizaliwa wakati Banu Hashim wako katika Shi'b, wakati Mtume amefungiwa, amefanyiwa kwa lugha ya leo amekaa ametengwa kando na Makureishi, akawa hana, hanunui, hauzi. Banu Hashim wako kando na wao wako kando. Amezaliwa wakati huo kabla ya kugura kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa miaka 3. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama baada ya kuzaliwa kijana kama huyu ama sahaba kama huyu, ameletewa ili amfanyie sunna ya tahnik. Tahnik ni kuchukua tende kutia kwenye mate ya mtu mwema, kisha yule amsondeshe yule mtoto mchanga ili kumpatia baraka mtoto kama yule. Hii ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya. Huyu mtoto ama huyu kijana mate ama kitu cha kwanza kilioingia katika mdomo wake ilikuwa ni mate ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio siri ya fahamu kubwa aliyoruzukiwa kijana kama sahaba kama huyu radhiallahu anhu wa ardah. Kijana kama huyu baada ya kukua na kupata fahamu akaanza kulazimiana na kusuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila hali. Akiwa Mtume yuko mjini yuko naye, akiwa Mtume yuko safarini amepanda nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana yardifuhu sallallahu alaihi wasallam, kwa akimweka nyuma yake katika kipando, akipanda farasi Mtume anamweka nyuma yake. Sahaba kama huyu anaitwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa ardah. Siku moja asema alikuwa katika nyumba ya mama yetu Amina, yani Mtume alikuwa katika nyumba ya mama yetu Amina. Alipolala Mtume kawaida anainuka usiku kuswali. Alipoinuka usiku akaona Saidina Abdullah amemwona Mtume anaashiria maji, akakimbia kuchukua maji ya udhu kumletea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alipotoka akapata maji ya kutawadha. Sayyidatina Maimuna akamwambia, maji haya alokuwekea ni kijana wako Abdullah ibn Abbas. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Allahumma faqihhu fi din wa allimhu at-ta'wil, ewe Mola mpatie fahamu katika dini na umfundishe ta'wil. Ta'wil yani ufahamu katika aya na za Qur'ani, tafsir. Ndio maana pale sasa huyu mwanachuoni akawa anaitwa tarjumanul Qur'an, yeye ndio mufassir wa Qur'an. Tafsiri yake ndio tafsiri yenye kutangulizwa kuliko tafsiri yoyote ile. Akawa ni habru hadhihi al-umma, mwanachuoni wa umma huu wote. Ndio kwa riwaya nyingine Saidina Abdullah ibn Abbas asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, njoo uswali karibu yangu, pembeni mwangu. Saidina Abdullah ibn Abbas hakuweza kuswali pembeni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasimama nyuma kwa adabu. Baada ya kumaliza, Mtume akamuuliza, mimi nimekuita ukae ama usimame upandeni mwangu karibu na mimi, mbona hukusimama karibu na mimi ukasimama kando? Akamwambia, ya Rasulullah, adabu yangu hainiwezeshi mimi, hainipi ruhusa mimi niweze kusimama karibu na wewe, na wewe ndio Mtume, na wewe ndio kipenzi bora, na wewe ndio kiumbe bora Bwana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alipoona adabu ya kijana kama huyu akampigia makamama, akamwambia, Allahumma a'allimhu alhikma, ewe Mola mfundishe hikma. Angalia venye Mola ama venye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawapatia zawadi kila mtu akifanya jambo jema. Mtume atuambia mtu akikufanyia jambo jema mlipe, umeshindwa basi muombe kheri. Idha sana lakum idha suni'a li ahadikum ma'rufan idha sana'a lakum ahadun ma'rufan fakafi'uhu, mtu akiwafanyia wema mlipeni. Fa in lam tastati'u fad'u lah, msipoweza muombeeni dua. Sio mtu amekuletea kitu, amekuletea kinywaji, basi ukaona kama kwamba wewe wastahiki kutumikiwa, usimwombe dua. La, Si hivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma iliyozalika na dua ya Mtume kwa kijana kama huyu ilidhihirika na ikabainika siku ambayo kwamba Waislamu walikuwa wamekosana, wametengana. Saidina Ali radhiallahu anhu wa ardah na jeshi lake, na Saidina Muawiya radhiallahu anhu wa ardah na jeshi lake. Siku kama hiyo makhawarij walimwacha Saidina Ali. Jeshi la Saidina Ali takriban watu 24,000 walimwacha Saidina Ali wakamkhalifu. Saidina Abdullah ibn Abbas akamuomba Saidina Ali ruhusa aende azungumze na wale makhawarij. Saidina Ali akaambia, ewe kijana wa ammi yangu, hawa watakuudhi wala hawatakusikiza. Basi Saidina Abdullah ibn Abbas akaambia, hata kama nipe ruhusa niweze kuzungumza. Hapo kwa hapo alipokwenda akaanza kuzungumza na wale makhawarij, akawaambia, mwaniruhusu nizungumze na nyinyi? Baadhi wakamwambia la, jamani, tusizungumze naye huyu, huyu ni Mkureshi. Hawa ndio yule Mola akasema bal hum qaumun khasimun, hawa ni watu ni wabishi sana, tusimpe nafasi kuongea naye. Wengine wakasema la, madamu amekuja mpaka kwetu, wacha tumsikize ako na yapi. Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, ni kitu gani kimewafanya nyinyi mumkhalifu Amirul Mu'minin Ali radhiallahu anhu warda? Wakasema tumemkhalifu kwa mambo matatu. La kwanza wakasema, kwanza amehakamisha wanaume, yani amewapatia hukumu wanaume ambao kwamba hukumu yafaa iende kwa Mola na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia ya pili, akasema ya pili ni kwamba amekataa tuwateke nyara wanawake baada ya vita. Tayib, ya tatu akasema ya tatu ni kwamba amefuta jina ama nickname yake ama title yake Amirul Mu'minin. Kama yeye si Amirul Mu'minin basi ni Amirul Kafirin. Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, ikiwa nitawapatia majibu ya shubha zenu tatu hizi kutokamana na Qur'ani na Sunna, je, mtakubali? Akasema naam, tutakubali. Basi hapo kwa hapo Saidina Abdullah ibn Abbas akaanza na shubha ya kwanza, akawaambia kuhusu kuhakamisha wanaume, Mola Subhanahu wa Ta'ala amewahakamisha wanaume katika jambo ambalo kwamba ni jepesi, si kama hili letu la kuhifadhi damu za Waislamu. Jambo lenyewe ni lipi? Aliposema Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu as-sayda wa antum hurum waman qatalahu minkum mutaammidan fajazaa'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dhawa adlin minkum. Katika hukumu ya kuwinda wale ndege waliokuwa katika haram, Mola Subhanahu wa Ta'ala amehakamisha, mwisho akasema watakaotoa hukumu ni wale watu wawili waadilifu kati yenu nyinyi. Saidina Abdullah ibn Abbas ambia, je, rubu dinar ambao kwamba ndo kiwango cha sungura ama ndege yoyote yule ndio bora kuhakimishwa ama damu za Waislamu ambazo kwamba leo zingelimwagika, lakini kwa kuwahakamisha watu ama wanaume ndio zikahifadhika damu kama zile? Wakasema la, taban damu za Waislamu kuhifadhika ndio muhimu zaidi. Akamwambia la pili, mmezungumza kuhusu kuwateka nyara. Saidina Ali amekataa kuwateka nyara wale walioshindwa wakabaki katika jeshi la Muawiya. Akawaambia Saidina Abdullah ibn Abbas, je, ilikuwa mtaka kumteka nyara mama yenu Aisha? Na je, mwapinga kwamba ni mama yenu Aisha? Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, ikiwa mwapinga itakuwa mmekufuru, kwa sababu Mola ashasema an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kwa hivyo akawaambia na hiyo shubha ya pili imeisha. Akawaambia shubha ya tatu ambayo kwamba ni kwamba amefuta jina lake Amirul Mu'minin. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemtangulia katika sulhul Hudaybiyah alipokwenda Saidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaandika barua kuandikia Makuraish katika sulhul Hudaybiyah, akaandika min Muhammadin Rasulillah ila Quraish. Wale Sahal alikuwa ndo mzungumzaji wa Makureishi ama spokesman wa Makureishi, akamwambia ikiwa sisi tukubali wewe ni Rasulullah tusingekuwa tunapigana hapa sasa, futa Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Saidina Ali futa. Saidina Ali ile adabu yake haikumpa ruhusa, haikumpa kumfuta jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam ama title ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Saidina Rasulullah akamwambia nioneshe iko wapi nifute. Mtume akaifuta. Akamwambia Ali na haya atakupata. Na yeye pia Saidina Ali akampata alipomwandikia Muawiya barua kwamba min amiril mu'minin Ali ila Muawiya. Saidina Muawiya akamwambia ikiwa mimi nakubali wewe ni amirul mu'minin tusingekuwa katika vita hapa, lazima tufute amirul Amir al-Mu'minin. Kwa hivyo tayari ashatanguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hali kama hii ndizo shubha zote tatu zikawa ni zenye kuanguka kwa hikma ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa ni katika maswahaba waliofanya bidii kutafuta elimu sana na waliokuwa na subra ya hali ya juu ya kutafuta elimu. Kwa nini? Mfano mmoja ni kwamba alipokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamwachi, akisoma kwake katika kila hali, akiwa na yeye mjini, akiwa na yeye safarini, akienda akiwa alipofariki Mtume alikuwa na miaka 13 Saidina Abdullah ibn Abbas, akawa anawatafuta wale maswahaba wakubwa wakubwa waliopokea kutoka kwa Mtume, akienda kwao. Alipokwenda kwao amesikia kwamba kuna sahaba mmoja amekuja ana hadithi. Saidina Abdullah ibn Abbas akaenda mpaka kwa nyumba yake, akakaa kwa mlango wake, asema naweza nikambishia akatoka, lakini adabu inanifundisha nisubiri mpaka amalize haja yake nyumbani. Akiamua yeye kutoka ndo mimi nimuone anifaidishe katika hadithi aliyoipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipotoka sahaba kama yule, akamwona Saidina Abdullah ibn Abbas yuko pale anamsubiri, amepigwa na vumbi. Akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, ewe ibn ammi wa Mtume, ilikuwa waweza kuniita nikaja? Akamwambia, la, alilmu yu'ta wala yati, elimu hujiliwa wala haiji yenyewe. Saidina Abdullah ibn Abbas katika kutafuta kwake elimu alikuwa anawatukuza wanazuoni. Siku moja Saidina Zaid ibn Thabit anatoka kwenye darasa, anamwona Saidina Abdullah ibn Abbas ameshika kamba ya farasi wake, farasi wa Saidina Zaid. Saidina Zaid anashtushwa, anamwambia, yani haifai ewe ibn ammi ya Mtume, kwa daraja yako uwe utanishikia mimi farasi, kwa sababu anayeshika farasi kamba ya farasi kumshikilia mtu ni mtu na mtumwa wake ndo anafanya mambo kama hayo. Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, hivi ndivyo tulivyofundishwa tufanye pamoja na wanazuoni wetu. Saidina Zaid ibn Thabit na yeye akampatiliza, akamwambia nipatie mkono wako niuone. Saidina Abdullah ibn Abbas akampa mkono wake. Alipopewa mkono Saidina Zaid ibn Thabit akauchukua akaushumu, akamwambia hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina, na sisi hivi ndivyo tulivyofundishwa kuwafanyia ali baiti za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hii subra yake katika kutafuta kwake elimu ilimfanya Saidina Abdullah ibn Abbas awe atahifadhi hadithi 1660 zote zio katika Sahihai al-Bukhari wa Muslim. Daraja kama hii haikupatikana isipokuwa kwa ilmu, isipokuwa kwa sabr katika kutafuta elimu. Ndiposa akawa na yeye ni mwanachuoni mkubwa kwa zama zake. Zama zake wenyewe wanatuambia wanazuoni kwamba alikuwa akikaa kwenye majlisi yake katika nyumba yake, watu wanajazana mpaka katika mabarabara, barabara za Makka zinafungwa kwa ajili ya watu ama wanafunzi walikuja kuchukua elimu kwa Saidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wardah. Katika saira tuambiwa kwamba mmoja katika wanafunzi wake siku hiyo akaja akamwambia, ya ibn ammi Rasulillah, barabara zimefungwa, watu wamejazana mlangoni, itakuwaje? Saidina Abdullah ibn Abbas akamwambia, niletee maji nitawadha. Akamletea akatawadha, akamwambia niingizie gurupu baada ya gurupu. Kwanza niletee watu wa kuuliza kuhusu Qur'ani. Wakaja watu wakauliza kuhusu Qur'ani, wakajibiwa zaidi ya haja yao. Akamwambia hawa wapatieni wenzenu nafasi. Wakaja watu wa tafsiri wakauliza wakajibiwa. Wakaja watu wa lugha wakauliza wakajibiwa. Wakaja watu wa fiqhi wakauliza wakajibiwa. Kila mmoja, kila grupu linakuja linaulizwa likajibiwa. Ndipo pale yule mwanafunzi akasema, lau Makureshi wange wanahitaji kujifakhiri, basi ilikuwa yawatosha fakhari ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu arda, mpaka akawa anagawanya masiku kwa lessons. Siku ya leo ni ya tafsir, siku ya leo alikuwa ni university kivyake Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu wa arda. Daraja kama hii ilimchukua ikamfikisha akawa ni mustashar Amir al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab, akawa yeye ndio mshauri mkuu katika washauri wa Sayyidina Abdullah Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar ibn al-Khattab alikuwa akipatwa na jambo zito, masala mazito, hukumu ya sheria nzito atakakutolewa, anawakusanya watu wa Badr. Akiwakusanya watu wa Badr, Sayyidina Abdullah ibn Abbas alipogura Mtume alikuwa bado ni mtoto mdogo, miaka 5 labda, akiwa katika vita vya Badr. Akawa Saidina Umar akiwakusanya watu wa Badr anamuita pamoja nao wanamuita Saidina Abdullah ibn Abbas. Wale watu wa Badr akamwambia, ya Umar ibn al-Khattab, sisi pia tuna watoto bwana, si kwamba hatuna watoto, tunaweza kuleta watoto wetu wakaketi na sisi, mbona utuletea huu kijana? Saidina Umar akamwambia, innahu fatal kuhul lahu lisanun saul wa qalbun aqul, huyu Abdullah ibn Abbas ndio kijana wa wazee, ana ulimi wa mwingi wa kuuliza na ana moyo mwingi wa kufahamu. Kwa hivyo alikuwa ndio mshauri mkuu katika washauri wa Saidina Umar ibn al-Khattab. Nikimalizia, sitasahau kueleza tofauti ya mwanachuoni aliopewa elimu na akaruzukiwa khashia na tofauti ya mfalme ambaye kwamba anahudumikiwa na watu ambao kwamba wanampenda wengine hawampendi. Siku ambayo alipoamua Muawiya kuenda haji, ndio hiyo hiyo siku ameamua Saidina Abdullah ibn Abbas kuenda haji. Saidina Muawiya ametoka na msafara wake kutoka Sham, na Saidina Abdullah ibn Abbas akatoka na msafara wake kutoka Madina. Ukawa msafara wa Saidina Abdullah ibn Abbas ni mkubwa kuliko msafara wa Malik Saidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Kwa nini? Kwa ajili ya elimu yake. Hakupata kwa ajili ya pesa, hakupata kwa ajili ya uongozi, amepata mahaba kwa ajili ya elimu aliyoitoa na akanufaisha nao umma. Mwisho nikimalizia, sitasahau kueleza kwamba Saidina Abdullah ibn Abbas pamoja na elimu yake yote hii alikuwa akitendea kazi elimu hii ndio ikawa na manufaa. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba sawaman bin nahar qawaman bil layl, usiku yuwasimama, mchana yuwalala. Siku yuwafunga, mchana yuwasimama. Atueleza moja katika wanafunzi wake asema, nimetoka naye safari kutoka Madina mpaka Makka, kila sehemu tunasimama, pamoja na kwamba safari watu wamechoka, yeye anasimama, anaomba dua, anasoma, anaswali qiyamul layl, hachoki. Asema siku namsikia akikariri aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema wajaat sakratul maut bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid. Asema anaikariri mpaka alfajiri, anaikariri huku akilia. Hii ndio khashia na taqwa alikuwa nao Saidina Abdullah ibn Abbas. Mwisho alifariki akiwa na miaka 71. Alomswalia ni ibn ammi yake Saidina Muhammad ibn Muhammad al-Hanafiya, mtoto wa Saidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ardah. Tumu Mola Subhanahu wa Ta'ala awarufaishe daraja zao masahaba kama hawa, awazidishe daraja zao katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na sisi atupatie himma katika kufuata mwenendo wao, katika kutafuta elimu kama wao, kwa sababu huyu alikuwa ni kijana mdogo, miaka 13 mtume anafariki na ashapokea kutoka kwa mtume hadithi kadhaa wa kadhaa, amesoma kwa mtume, akasoma na kibara sahaba. Mimi na wewe leo tuweza kufanya hayo. Mola atupatie himma kama hiyo, atupatie tawfik kama hiyo, atupatie kuwaiga masahaba kama hawa. Ulaika alladhina hadallahu fabihudahu muqtadih. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا، هل مثلهم نجم سما وتلالا.